Zikiwa zimebaki siku 6 na masaa kadhaa tuweze kumaliza mwaka 2019, Sports Corner ya UoItv inakuletea matukio 10 yaliyotokea katika viwanja mbalimbali huko barani Ulaya ndani ya mwaka 2019. Jina langu ni Ezekiel Mwinuka, tuwe sote mpaka hapo tamati. Tukio namba 10 ni lile ambalo Chelsea alifanikiwa kubeba ubingwa wa UEFA Europa League, ambapo pia ilikuwa ni mara yake ya pili mara baada ya kubeba ubingwa huo mwaka 2013. Tukimaliza na tukio hilo namba 10, twende sasa tukio namba 9, ambapo katika tukio namba 9 tunakutana na Lionel Messi ambaye yeye amefanikiwa kutoa kiatu cha dhahabu mara ya 6 katika karia yake ya mpira wa miguu kule barani Ulaya. Tukitoka hapo twende moja kwa moja katika viunga vya Manchester City katika tukio la 8, ambapo katika tukio la 8 hilo Manchester City wamefanikiwa kutetea ubingwa wao ukiachana na ule waliochukua mwaka 2018 na sasa 2019 pia wametoa ubingwa huo, kitu ambacho ni aghalabu sana kutokea katika ligi ya pale nchini Uingereza. Tukitoka katika tukio hilo la 8 twende moja kwa moja katika tukio la 7, ambapo Barcelona katika mwaka huu wa 2019 wao bwana wamefanikiwa kupata taji moja tu la La Liga pale nchini Uhispania, huku akiacha mataji mawili. Lakini pia tukiachana na tukio hilo tusalie pale pale FC Barcelona, ambapo tukio kubwa tena ambalo ni tukio la 6 katika mwaka huu 2019, bwana Barcelona walipoteza fainali dhidi ya Valencia, na fainali hiyo ilikuwa ni ya Copa del Rey, na ambayo pia iliwafanya Barcelona wakatoka na taji moja tu ndani ya msimu huu. Tukio namba 5 ni lile tukio ambalo vilabu vya pale nchini Uingereza kupata mafanikio makubwa sana ndani ya msimu ya mwaka huu 2019, ambapo takriban vilabu vinne viliweza kushiriki katika fainali za makombe makubwa kule barani Ulaya, ambapo Tottenham Hotspur wao walicheza na Liverpool katika fainali ya UEFA Champions League, wakati Chelsea na Arsenal wao wakicheza katika fainali ya UEFA Europa League. Katika tukio namba 4 bwana, mara baada ya kuangazia huko sasa twende katika viunga vya Tottenham Hotspur ambako pia kutoka usingizini na kule ambako pia watu wengi walikuwa hawajatarajia. Bwana Tottenham Hotspur katika mwaka 2019 alifanikiwa kufika fainali mara baada tu ya kumfunga Ajax katika hatua ya nusu fainali na akafanikiwa kucheza fainali dhidi ya Liverpool FC. Tunakutana na Jurgan Klopp, kocha wa Liverpool, ambaye yeye katika mwaka 2019 kwake ulikuwa ni mwaka wenye mafanikio makubwa, kwani amefanikiwa kupata taji moja la UEFA Champions League, lakini pia timu yake ya Liverpool imemaliza nafasi ya pili katika ligi ya pale nchini Uingereza almaarufu kama EPL, huku akiwa na alama 97 ambazo pia ni aghalabu sana kufikiwa na vilabu katika vile vilabu sita vya pale Uingereza. Tukimalizana na tukio hilo la Jurgan Klopp, tukio namba 3, sasa tuhamie namba 2, ambapo katika tukio namba 2 bwana ni lile ambalo lilimkuta FC Barcelona katika uwanja wa Anfield pale ambapo alipigwa mabao 4-0 na Barcelona hakuamini kilichotokea. Hiyo ilikuwa ni nusu fainali ya UEFA Champions League na hiyo ilikuwa ni mkondo wa pili wa nusu fainali hiyo. Na sasa tuangazie tukio namba 1. Katika tukio hilo namba 1 bwana tunakutana na Lionel Messi ambaye yeye bwana alipiga mpira uliokufa, na katika mpira huo uliokufa ulikuwa mita 28 kutoka golini, na shuti alilolipiga Lionel Messi kuelekea katika goli la Liverpool, ambako pia golini alikuwepo Alisson Becker, lilisafiri kwa kasi ya kilomita 89 kwa saa. Hapo ndipo unaweza ukaamini kwa nini hii limekuwa ni tukio namba 1 katika msimu huu, na tunaweza tukasema Lionel Messi alifanya kazi kubwa, lakini mwisho wa siku pale Anfield kazi ilienda kumalizwa na Divock Origi pamoja na Wijnaldum. Mimi ni Ezekiel Mwinuka wa UoItv. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kupitia katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina la UoItv. Nachokutakia mimi ni heri ya Christmas na mwaka mpya, lakini pia nifuatilie katika mitandao yangu ya kijamii kwa jina la Eze Sports. Kwa heri, sikukuu njema.